Karibu sana kwenye updates, na leo tumelikamata hili. Yule mtuhumiwa ambaye alikuwa anatuhumiwa kumuua mke wake amedai kwamba mke wake yupo hai. Mahakama Kuu Kanda ya Dar es Salaam imeamuru mshtakiwa Hamisi Luongo anayetuhumiwa kumuua mkewe kisha kuteketeza mwili kwa moto kwa kutumia gunia zima la mkaa akafanyiwe uchunguzi wa afya ya akili. Awali, kabla mahakama haijatoa amri hiyo, mshtakiwa alipinga hoja ya upande wa mashtaka ya kufanyiwa uchunguzi akidai hayuko tayari kwenda huko kwa kuwa ana akili timamu na hana rekodi ya matatizo ya akili. Ameieleza mahakama kuwa anashangaa kushtakiwa kwa tuhuma za kumuua mkewe ambaye yuko hai. Hata hivyo, hakueleza ni wapi mke wake alipo. Jaji Elizabeth Mkwizu Julai 24, 2024 alitoa amri mshtakiwa akapimwe afya ya akili kutokana na maombi ya wakili wa mshtakiwa Mohamed Majaliwa ambaye yaliungwa mkono na waendesha mashtaka kesi ilipoitwa kwa ajili ya usikilizwaji. Stori ndefu kikuma.